Karibu katika JamboLaLeo la Februari 20 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Wakristo wote wameaswa kukitumia kipindi hiki cha Kwaresma kumrudia Mwenyezi Mungu kwa kufanya toba, kusali kwa bidii, kujinyima kwa ajili ya wengine, kutenda matendo ya huruma na kujitafakari. Hayo yameelezwa na katibu wa askofu Jimbo Katoliki la Shinyanga na paroko parokia Ndembezi Padri Paul Charles Mahona wakati wa mahojiano maalum na Jambo FM, na kusisitiza kuwa Kwaresma ni kipindi ambacho kinamleta Mkristo karibu na Mungu.
Kipindi hiki cha Kwaresma, matendo ambayo tunapaswa kuyafanya haya ya huruma ni kuna ndugu zetu wengi walio katika shida, taabu, mahangaiko kama wajane, yatima, wafungwa, maskini, kuwapa nguo, kuwapa vitu mbalimbali, pesa za kuwasaidia, kuwapa chakula, kuwatendea mema ili wajione kweli na wao wapo miongoni mwa watu ambao wanaishi nao. Hayo ndiyo matendo ya huruma ambayo tunaaswa kuwatendea hawa wenzetu ili waweze kupata faraja na wao wajione kwamba wapo katikati ya watu. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakulima wa choroko wilayani Kwimba mkoani Mwanza wamegoma kuuza choroko zao baada ya bei stakabadhi ghalani kuwa ndogo kuliko matarajio yao. Wakizungumzia changamoto hiyo, baadhi ya wakulima hao wamesema kulingana na bei ya mnada iliyotolewa na soko la bidhaa nchini TMX inaonyesha kuwa bei ya choroko iliyopitishwa ni shilingi 890, huku wanunuzi binafsi wamekuwa wakinunua choroko kwa shilingi 1050. Hivyo wao kama wakulima wanataka wauze choroko hizo kwa shilingi 1500 na kuendelea, na kama ikishindikana ni bora wasiuze kabisa mzigo huo. Kwa upande wake, kaimu meneja wa chama cha ushirika Nyanza Elisha Josepho amesema bei ya choroko ambayo walikuwa wanaisimamia haijakidhi matakwa ya wakulima, hivyo wamelazimika kusimama kununua mzigo mpaka bei itakapokuwa nzuri ili kuepusha hasara kwa chama cha ushirika pamoja na wakulima kwa ujumla.
Kwa hali hiyo sasa, sisi kama chama kikuu cha ushirika tutahitaji kusimama kwanza mpaka hapo bei itakapokuwa nzuri, ili union isipate hasara na mkulima asipate hasara. Kwa upande wa wakulima tunaomba tu kwamba wawe na subira. Lengo letu ni kuinua kipato cha mkulima. Wawe na subira wakulima ili wapate bei nzuri waweze kunufaika na kilimo chao cha choroko.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Jenista Mhagama amesema kumekuwepo na ongezeko la waraibu wanaojiunga na tiba katika kliniki mbalimbali zilizopo nchini, ambapo ongezeko hilo limechangiwa na kuadimika kwa dawa za kulevya mtaani baada ya kuvunja baadhi ya mitandao mikubwa ya wauzaji wa dawa hizo. Mhagama amesema hayo jijini Dodoma wakati akiwasilisha taarifa kuhusu mafanikio ya serikali katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia Januari hadi Disemba 2023.
Lakini katika kipindi hicho pia cha Januari Disemba 2023, mamlaka pia ilifanikiwa kuteketeza hekari 2924, na hizo zilikuwa ni za mashamba ya bangi na mashamba ya mirungi katika nchi yetu. Sasa kuna jambo hapa ambalo ningependa pia mlifahamu. Kiasi hicho cha dawa za kulevya ambacho kilikamatwa katika kipindi cha mwaka mmoja, yani Januari mpaka Disemba mwaka 2023, ni karibu mara tatu ya dawa za kulevya zilizokamatwa kwa miaka 11 hapa nchini.
Na utawala wa kijeshi nchini Guinea umeamuru kuvunjwa kwa serikali iliyokuwa madarakani tangu mwezi Julai mwaka 2022 bila kutoa sababu za uamuzi huo kuchukuliwa wala muda wa kutangazwa kwa serikali mpya. Hayo yameelezwa na msemaji wa utawala huo wa kijeshi Jenerali Amara Kamara bila kutoa sababu za uamuzi huo wala kusema ni lini serikali mpya itakapotangazwa. Jenerali Kamara ameongeza kuwa kwa sasa shughuli za serikali zitasimamiwa na wakurugenzi wa baraza la mawaziri, makatibu wakuu na manaibu katibu hadi serikali mpya itakapoteuliwa. Kufuatia shinikizo la kimataifa, kiongozi wa serikali hiyo ya kijeshi Kanali Mamady Doumbouya ameahidi kufanya mageuzi makubwa nchini humo na kuahidi kurejesha utawala wa viongozi wa kiraia watakaochaguliwa ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2024. Nukta JamboLaLeo kwa jambo lingine, na kwa taarifa mbalimbali kutoka hapa Jambo FM tufuatilie kupitia Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, WhatsApp channel pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.